Iraja'tum anir riba, ikiwa mtakoma kufanya miamala ya riba, wataraktumuhu, mkaachana nayo kabisa, falakum aslul mali, Allah amekuhalalishieni msingi wa mali yenu, asili ya mali yenu, kile ulichokopesha chenyewe kirudishwe kile kile, ndo kukopa, usidai zaidi. Falakum aslul mali, mmeidhinishiwa asili ya mali, alladhi, mali ambayo dafaatumuhu, mulioitoa kumkopesha mtu, min ghairi ziyadatin wala nuksani, murejeshewe kile kile pasi na nyongeza wala kupunguzwa kidogo. Sio kakopa 100 akakuletea 90 akamwambia hii basi 10 utansame. Hapana, itakuwa yeye sasa anakudhulumu wewe. Msidhulumu na msikubali kudhulumiwa. Kama mkataba ulikuwa ni deni, kakopa, alipe, lakini akilipa usimdai nyongeza, na yeye akaja akalipa, asije akalipa chini ya alichokopa. Uadilifu unahitajika, mikataba iheshimiwe, makubaliano ni muhimu yakatendewa haki. Wa in kana dhu usratin, bado tunafunzwa kwenye miamala ya ukopeshanaji. Wa in kana dhu usratin, ikiwa aliyekopa ni mtu hali yake ngumu, pato lake dogo, unamjua huyu jamaa ana shida, hajazipata kweli, angezipata angekushanilipa. Wa in kana, itakapokuwa au atakapokuwa unayemdai dhu usratin, mtu mwenyewe choka mbaya. Lugha hiyo nadhani mtanifahamu mapema. Hali yake ngumu, mapato yake hayalingani na matumizi yake ya siku. Ukimwona mtu umemkopesha hajarejesha, kachelewa, na ukajua ni kwa sababu ya shida alionayo, fanadhiratun ila maisara, we uliyekopesha kuwa mvumilivu mpaka huyu jamaa atakapoepesikiwa, hali yake itakapokuwa nzuri, mvumilie kidogo. Allah ndo anatoa hayo maagizo eh? Kama uliyemkopesha kidogo sasa hivi mambo yake hayako vizuri, fanadhiratun, msubirie, mngojee, ila maisara, mpaka atakapopata yusr, wepesi. Akapata ataleta. Isiwe tena tulikubaliana baada ya muda fulani, muda ushapita, unanizingua tena, yakatokea mengine kabisa ya kupigana, kushtakiana, kutengenezeana kesi. Angalia hali, ukiona kweli nzito, basi tafuta namna nyingine na umvumilie huyu ndugu yako. Idha kana almustadini mu'siran, atakapokuwa aliyekopeshwa, yani mwenye deni, sasa hivi pato lake dogo, hali yake ngumu, ana uzito kidogo wa kurejesha. Fa alaikum an tamhaluhu, nyinyi wadai jukumu lenu ni kumsubiria kidogo, mpeni muda. Ila wakti lyusri, mpaka wakati wa wepesi wake. Labda anategemea sana mazao ya kilimo, keshajitahidi kalima, mazao yake hayajakomaa, we unang'ang'ania tu, siku zishafika tulizokubaliana. Huyu unajua mpaka avune auze ndo nitapata changu, basi msubirie siku ya mavuno, kasimamie mazao. Unaona bwana, asije akaghairi, upate chako. Mvumilie mpaka atakapopata uwezekano wa kukulipa. La kama kana ahlul jahiliya, msifanye nyinyi sasa wakati wa Uislamu wenu kama ilivyokuwa hali wakati wa ujahilia. Deni la riba halafu lina mkataba wa muda maalum wa kulipwa. Ukifika muda wa kulipwa na aliyetakiwa alipe anatakiwa alipe na riba. Ukifika muda mliokubaliana hajalipa, ile riba inaongezeka tena, anapewa muda mwingine, lakini na riba imeongezeka. Sasa hii riba inazaa kila mwaka, inazaa, au kila musimu mlokubaliana mlipane, ukifika inazaa, inazaa.
Inawezekana riba ikawa kubwa kuliko hiyo rasilimali mtu alochukua. Anasubiriwa, lakini anapigiwa mahesabu tu. Msifanyiane kama mlivyokuwa mnafanyiana wakati wa ujahilia. Yakulu ahaduhum limadinihi, mmoja kati yao alikuwa anamwambia mdai wake, yani mtu anayemdai, anayedai anamwambia anayemdai, imma an taqdi wa imma an turbi, muda tulokubaliana bwana, tarehe ni kesho, lipa au naongeza riba. Kama riba ilikuwa ni 25%, ile 25% anaiweka tena, inakuwa urejeshe na 50%. Ulikopa 100, tulikubaliana urejeshe 150. Sasa hivi itabidi ulipe 200, kwa sababu muda ndo leo ushafika, utaleta 200. Mmefahamu hiyo? Huko wakati wa ujahilia walikuwa wanafanyiana hivyo, na hii sio wakati wa ujahilia, mpaka leo hayo madeni ya kimataifa unosikia yanakuwa kila siku ni kwa sababu mikataba yake ya riba. Kila ukichelewa kulipa, jamaa wanaweka figures tu, inapanda tu, riba inazaa. Sasa huu ni ujahilia, bado watu wana uenzi, upo duniani. Wa antasaddaqu, kama mtasamehe. Hiyo antasaddaqu, nyinyi mnaodai, mnaomdai mshamuona mzito, hali yake ngumu, basi kutasadaki kwenu ni kusema tumesamehe bwana, ile deni nimekusamehe. Wa antasaddaqu, kama mtatasaddaqi hicho mnachodai, khairul lakum, wallahi mbele ya Allah ni bora kwenu. Anazungumzwa mtu ambaye anadaiwa na hali yake ngumu. Wa in kana dhu usratin, anayedaiwa kama ni mzito, yani maisha yake magumu, fanadhiratun ila maisara, nyinyi wadai msubirieni mpaka atakapoepesikiwa, hali yake itakapokuwa inaruhusu kulipa. Wa antasaddaqu, lakini upande wa pili, kama mtatasadaki, nyinyi wadai mtatasadaki kwa kusamehe, khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, hata Allah anasamehe. In kuntum taalamun, kama mnajua jambo bora basi hilo ni bora. Huyu jamaa kweli hali yake ngumu, nimemsamehe. Hii umetasadaki. Kufanya hivyo ni bora. Ikiwa mnajua jambo bora, basi hili jambo bora mnaodai. Imefahamika hiyo aya? Yani in tajawaztum amma lakum indahu, ikiwa mtasamehe hiyo mali yenu iliyoko kwa huyo anayedaiwa, fahuwa akram wa afdal, huo ni ukarimu ulioje na ni jambo bora nyinyi kufanya hivyo kwa mtu ambaye ni mnyonge kashindwa kulipa. In kuntum taalamuna ma fihi min adh-dhikri aljamili wal ajri alazimi, ikiwa mnajua kinachopatikana ndani ya kufanya hivyo, kwanza wewe unatajwa vyema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na umeandaliwa ujira mkubwa kama unaamini malipo ya akhera. Wewe ukifanya hivyo kumsamehe aliyekuwa na uzito, unapata dhikru aljamil mbele ya Allah, unazungumzwa vizuri kama Allah ambavyo anasema yuhibbul afwa, basi na wewe ukawa afu, unapata sifa njema. Wal ajri alazim, na unapata ujira mkubwa siku ya kuja kulipwa kuliko hicho ulichokopesha. Yani unalipwa mpaka utasema bora ningelifanya zaidi ya vile, na uwezo wa kufanya hivyo nilikuwa nao. Thumma hadhara taala, baada ya aya hizo ambazo zilikuwa zinazungumzia miamala ya riba, mwisho kwenye aya ya 281 Allah anatahadharisha, na kwa aya hii tutafungia darsa yetu leo. Hadhara taala ibadahu, amehadharisha Allah mtukufu kuwatahadharisha waja wake, min dhalika alyaumi rahib, wajiandae na waogope hiyo siku inayotisha, siku ya Kiyama. Leo wako hapa wanafurahia dunia yao, lakini wakumbuke kuna siku moja ngumu sana inatisha. Alladhi, siku ambayo la yanfau fihi illa al-amala saliha, hanufaiki mtu ndani ya siku hiyo isipokuwa ananufaika na amali yake njema. Hakuna kitakachomnufaisha mtu siku hiyo ila amali yake njema aliyofanya.
Kwa hiyo hata huku kusamehe ni miongoni mwa amali njema. Wewe unang'ang'ania tu deni kwa mtu ambalo hata kama hakukulipa uko vizuri, uko well off, haijakupunguzia chochote, lakini unataka madam changu lazima lazima. Na hichi tanguliza kwa ajili ya akhira, msamehe kwa ajili ya Allah. Akakumbusha Allah hiyo siku moja ngumu na nzito. Faqala, akasema wattaqu yauman, hebu jikingeni na shari ya siku. Wattaqu ndo ile ile attaqwa, jikingeni, jiepusheni na shari ya siku ambayo turjauna fihi ila Allah, kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmerejeshwa kwa Allah, mmesimama kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya mahakama, mpigiwe mahesabu, tathmini ya kazi zenu zinapigwa thamani, halafu mlipwe. Ikumbukeni na hiyo siku nayo muitahadhari, mujitayarishe nayo. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha mkeshahudhurishwa mbele ya Allah siku hiyo, kila mtu analipwa alichokifanya. Tuwaffa kullu nafsin, analipwa kila mtu. Nafsi ni nafsi ya mtu, kila mtu analipwa ma kasabat, kile alichokifanya duniani. Sasa wewe kila siku kutwa kucha yako na mambo yako tu ya dunia, ibada kidogo, kumkumbuka Mola wako kidogo, basi hata hizi amali ambazo zimo ndani ya uwezo wako unashindwa kufanya kwa ajili ya kesho. Swala zikupige chenga, hata ukija kwenye kuswali performance yako kwenye swala mbovu, hata ikija hiyo Ramadhani kufunga, funga yako feki, alimradi unaenda hija, hija yenyewe ina matatizo tele. Hata hizi zilizo ndani ya uwezo wako pia unashindwa kufanya. Amali ndiyo umefanya, lakini unazingatia ubora wa amali zako, na huko kuna ukaguzi ujue, zinakaguliwa ni nzuri kwa asilimia ngapi. Unalipwa kwa mujibu wa ubora wa amali yako. Kama amali zenyewe zote mbovu, hizi ulizokuwa uwezo wa kuzifanya unao, unazipotezea. Sasa tahadhari, ogopa hiyo siku. Wattaqu yauman, iogopeni siku, bimaana mjitayarishe nayo, mujikinge na shari za siku hiyo. Turjauna fihi, kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmesharejeshwa, ila Allahi, kwa Allah, mko mbele yake. Thumma, kesha mkeshafika mbele yake, sio mmefika tu, tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila mtu analipwa kile alichokifanya, alichokichuma hapa duniani. Wahum la yuzlamun, na watu siku hiyo hawatodhulumiwa hata chembe, hudhulumiwi hata kidogo. Unalipwa kwa mujibu wa uzuri, ubora wa kazi yako. Tena kazi unayolipwa ni ile ulomfanyia yule anayelipa siku hiyo. Hulipwi kazi ambayo hukuifanya kwa ajili ya Allah, ulizozifanya kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya bosi wako. Bosi wako mshakubaliana kisha kulipa mshahara, kakutuma wewe huwa ma watu wengine wana magenge ya ujambazi. Mmepewa mchongo wa kazi, basi mnaenda kuua watu, mnawanyang'anya mali zao. Tena majambazi watiifu sana kwa mabosi wao, maana bosi ukimzingua anakutupa, kukutupa ni kukuua. Sasa mtu anaajiriwa na mtu kazi mbaya za dhambi, lakini anazifanya kwa uadilifu, kwa uaminifu, anatii kila analoagizwa. Kazi yenyewe yote maasi. Je, za Mola wenu anazoagiza mnazifanya vizuri hivyo hivyo? Ziko kamili? Kwa hiyo mnakwenda kulipwa. Tuwafa, alwafa, maanake unalipwa kikamilifu kwa mujibu wa thamani ya kazi yako, huongezewi, hupunguziwi. Nyongeza kwa Allah ipo, lakini ile aliyoahidi mwenyewe ni kuanzia 10 mpaka 700, mpaka mwingine anaweza akazidi 700. Hapa panaangaliwa performance, accuracy, durability na vitu vingine. Umefahamu eh? Sasa sisi tunavuruga vuruga tu, nasema ahera hakuna mwenye uhakika nayo. Mna uhakika na dunia yenu, na hiyo dunia haina uhakika vile vile, inatutupa kila siku, tunaenda mazikoni, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo unahangaika na dunia na dunia inakuacha. Ikikuacha dunia uko unakokwenda hujatayarisha chochote. Ndio maana linatumika hili neno Wattaqu, wattaqu, jikingeni, tahadharini, chukueni hatua, fanyeni matayarisho. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi, iogopeni siku ambayo kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmesharejea kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha mkirudi kila mtu analipwa kwa mujibu wa alichokichuma. Wahum la yudhlamun, na watu waliorudi kwa Allah hawatadhulumiwa. Allah ni mwadilifu sana. Ihdharu yawman, tahadharini na siku, saturjauna fihi ila rabbikum, siku ambayo kwenye siku hiyo mtakuwa mmesharejeshwa kwa Mola wenu. Thumma tuwaffa kullu nafsin hisabaha, kisha mkesharudi kila mtu analipwa hisabu yake, majumuisho ya kazi zake alizomfanyia mlipaji wa siku hiyo ambaye ndo Mola wake. Anakagua kazi zako ulizomfanyia ibada. Huna kitu, wewe umejitia matatizoni mwenyewe. Fanyeni cha kwenda kulipwa siku hiyo. Hiyo siku sio ya utani, ipo kweli. Mkiamini ipo, msipoamini ipo. Mkijitayarisha ipo, msipojitayarisha ipo. Sasa wewe nenda, huna matayarisho, alafu uone matokeo yake utafikia wapi. Kila mtu analipwa kwa mujibu wa kazi yake aliyoifanya. Wa antum la tudhlamuna, nanyi siku hiyo hamtadhulumiwa chochote. Waqad khutimat hadhihi alayati, aya hizi za riba zimehitimishiwa maneno haya, zimefungiwa maneno haya. Khutimat hadhihi alayati alkarima, zimehitimishwa aya hizi tukufu zenye somo la miamala ya riba, bihadhihi alaya, kwa aya hii ya 281. Aljamiatu almania, hii aya imejumuisha ndani yake kila kitu, halafu hairuhusu vitu vingine kupenya. Inamkinga mtu mwenye imani, kama ni kweli ana imani, abaki katika imani yake na awe na tabia ya kufanya vizuri mambo yake, maana mali zako ndo rasilimali yako. Allati kanat akhiru ma nazala min alqurani. Shekhe anasema aya hii ndiyo iliyokuwa aya ya mwisho kuteremka katika Qurani tukufu. Baada ya aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi sana, akafariki dunia. Wa binuzuliha, na kwa kushushwa aya hii, inqataa alwahyu, wahai ulikatika, hakuletewa tena mtume wahai mwingine. Hii ndo ilikuwa aya ya mwisho kwa mujibu wa huyu shekhe alivyosema. Wafiha, na katika aya hii, tadhkiru libadi, wanakumbushwa waja wote, mie na weye, anayetaka na asiyetaka hiari yake. Waja wote wa Allah wanakumbushwa kwa aya hii, bidhalika alyaumi alasibi shadidi, wanakumbushwa wasiiweke mbali katika nadhari zao, wasiipotezee, wasiidharau hiyo siku moja ambayo ni ngumu, inatisha. Leo uko huru, unaenda na dunia yako na matamanio yako. Kuna siku moja tata sana, unaambiwa usiisahau hiyo, usighafilike nayo, ujitayarishe, ujiandae. Sasa wewe ukijiandaa, well and good. Kama huna maandalizi yoyote, litakalokukuta litakuwa ni lako mwenyewe, ni haki yako, ndicho ulichoandaa. Maana ukiandaa kufeli, manake kama hujiandai ndo unaandaa kufeli, na ukiandaa kufeli, matatizo ya aliyefeli yanajulikana. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, hadhihi alayatu, aya hii ya 281, akhiru ma nazala min alqurani alazim, hii ndo aya ya mwisho kushuka katika Qurani tukufu. Waqad asha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ba'da nuzuliha, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama aliishi baada ya kupewa aya hii 9 layalin, siku 9 tu. Yani hizo siku 9 zilikuwa ziko free, hajashushiwa chochote. Yeye kama alivyoambiwa kwenye Suratu Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Ikija nusra ya Allah, Ukashinda mji wa Maka ule ukawa chini ya himaya yako. Hapo utawaona watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, yani wanakuja wenyewe kusilimu sasa hivi. Ukiona hivyo, manake mission ya kazi yako imefikia tamati. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kithirisha sana kumsabihi na kumuhimidia Mola wako na kumuomba msamaha. Kwa hiyo Mtume siku hizi zote alikuwa kazi yake ni tasbih, tahmid, tahlil, istighfari. Hajashushiwa tena wahai mwingine wowote baada ya aya hii. Baada ya hiyo idha jaa ndo ziliteremka teremka, miongoni mwazo ndo hii. Umefahamiana eh? Thumma intakala ila rafiqi al-a'la, baada ya siku zake 9 hizo akafariki dunia. Kwa leo inshallah tuishie hapo, labda tu kwa haraka haraka nirudie tafsiri ya neno kwa neno. Tutaonana darsa ijayo inshallah. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati, Allah huiondolea baraka mali iliyofanyiwa miamala ya riba na huibariki mali iliyotolewa sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Allah hampendi kila mwenye tabia ya kupingapinga maagizo yake na akatenda matendo ambayo ni dhambi, anakosea. Hampendi Allah mtu anayefanya makusudi, anapuuza anayoambiwa na anafanya anayotaka mwenyewe ambayo ni makosa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wenye kuamini na wakatenda mema, imani yao inawatuma wayatekeleze yale mambo yanayonasibiana na imani. Wa aqamu salata wa atau zakata, wakaswali swala zao vizuri na wakatekeleza amali ya zaka kwenye mali zao. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio watakaokuta ujira wa amali zao mbele ya Mola wao. Wasiokuwa na sifa hizi wanatumia tu wakati wao wa duniani, hawana cha kwenda kulipwa akhera. Wakiondoka hapa ndo mambo yao yameisha. Wala khawfun alaihim, hawa waliofanya kwa ajili ya Allah hakuna hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, wadharu ma baqiya min arriba, achaneni na kilichozidi katika riba. Daini kile tu cha msingi mlichokopesha, hichi kilichozidi kilichobaki katika riba achaneni nacho, msichukue. In kuntum mu'minin, kama ni kweli mnadai nyinyi waumini, riba msichukue. Hata kama mshaandikiana huo mkataba vunjeni. Fa in lam tafalu, kama hamkufanya mnavyoambiwa, yani kama mkikataa kuacha riba, faadhanu biharbi min Allahi wa rasuli, kuna tangazo la vita kati yenu upande mmoja na Allah na mtume wake upande wa pili. Wa in tubtum, na mkikoma kufanya miamala ya riba, falakum ruusu amwalikum, chukueni, ni halali yenu rasilimali zenu mlizokopesha, hicho cha juu acheni. La tadhlimuna, musiendelee baada ya kushuka katazo hili kudhulumu watu, msidhulumu. Wala tudhlamuna, wala msidhulumiwe, msikubali kudhulumiwa, msidhulumu na msidhulumiwe, uadilifu utendeke. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, kama anayedaiwa yuko katika hali nzito, mambo yake magumu, mvumilieni mpaka atakapoepesikiwa, atakapopata wepesi wa kulipa. Wa antasaddaqu, lakini pia mkisamehe, khairul lakum, ni bora kwenu. Mkimsamehe mtu ambaye kawa mgumu kulipa kwa sababu ya uzito wa mapato yake, inakuwa ni kheri kwenu. In kuntum taalamun, kama mnajua jambo bora, basi hilo ni jambo bora. Kuweni wasamehevu. Wattaqu yawman, na hebu iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, siku ambayo mtakuwa mmerejeshwa nyote kwa Allah. Hebu iogopeni hiyo siku, siku moja ngumu mno. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha atalipwa kila mtu alichokichuma. Wahum la yudhlamun, na hawatadhulumiwa. Katika kulipwa kwao hakuna dhulma. Hudhulumiwi kwa kupotezewa vitu vyako ulivyostahiki kulipwa, wala hudhulumiwi kwa kusingiziwa kesi ambayo haikuhusu. Mbele ya Allah hivyo vitu hakuna. Hivyo tunafanyiana hapa, unapewa ubakaji wakati huna ubakaji.
Unaambiwa gaidi wakati hata hufanani nao, unaambiwa hivi na sivyo. Duniani tunafanya, lakini kwa Allah vitu hivi hakuna. Hadhulumiwi mtu kwa kupewa jambo ambalo si lake, wala hadhulumiwi mtu kwa kupunguziwa lake likakosekana kwenye orodha ya vitu vyake anavyostahiki kulipwa. Kila utakachofanya kipo na utakuta thamani yake ni hii na unalipwa. Naambiwa muiogope hiyo siku, kwa sababu kuna watu watakuja wameishi sana miaka 80, 90, 100, 200, wengine huko nyuma waliishi miaka 1000. Miaka yote aliyoishi hakutengeneza kheri yoyote kwa ajili ya hiyo siku. Anakwenda kakodoa macho tu, anaona watu waliolipwa vyao, wengine walikuwa mahasimu zake, kesha kugombana nao hapa duniani, kumbe ndo walikuwa wako kwenye haki, yeye anawadhulumu. Hiyo ni siku moja mbaya. Kwa hiyo hii wataku yauman ina maana nzito mno. Jitahadharisheni na mfanye maandalizi ya kuja kuingia kwenye hiyo siku ambayo turjauna fihi ila Allah. Kwenye hiyo siku hakuna atakayepotea, nyote mnarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha siku hiyo ndo siku ya malipo, kila mtu analipwa alichokichuma. Kwa hiyo chumeni vizuri mkalipwe vizuri. Acheni kuchuma vibaya ambayo malipo yake hivyo vibaya yatakwenda kukuwekeni pabaya. Hiyo siku moja mbaya, tahadharini nayo.